Hello guys, good morning, good afternoon and good evening and good night to those people who are experiencing night at this particular time. Sasa hivi tumeweza kutoka na tumetoka police station saa hii. Tuko ndani ya gari. Nimesema tu niwaupdate hapa ndani ya gari kwa sababu we are going for a mission. Niliwaambia huyu jamaa ni mtu wa maana sana. Huyu mtu ndio sasa Mungu alituletea na alijua atatufanyia kazi mzuri. Huyu mtu atatuingiza kwa Regina by force by fire, na huyu mtu atasababisha tujue ma syndicates wote ambao wako katika hii case wote, kila mtu. So today we want to schedule for a meeting, na meeting yenye tunaenda kuschedule ni a very important meeting kwa sababu kuna mambo mingi tunataka tukaweze kujua from that meeting. So that is why tumechukua huyu jamaa na on the way tumeamua ya kwamba tunampeleka mpaka kwake nyumbani abadilishe hizi nguo, kwa sababu tukimpeleka kwa hiyo meeting akiwa na hizi nguo na wanamjua kama mtu ambaye ako neat, itaweza kuleta some suspicions. So tunataka ya kwamba tumpeleke kwake avae nguo, turudi na yeye tumpeleke kwa hiyo meeting, kwa sababu lazima yeye tu ndio tumtumie, lazima yeye tu ndio atafanya ya kwamba tukaweze kujua vile vitu ambavyo tunataka. Ama afisa unasemaje?
Hiyo chain yote nataka kubomoa yote.
Yeah.
Na unasikia? Wewe
Yes, afande, nakusikia.
umesikia?
Yes, sir.
Yes. Usiende pale nikitoa pingu uanze kuongea mambo mingi. No. And you have to change your clothes. Mostly shirt. Do you mean?
Yes, sir.
Okay. Now, tunaelekea wapi?
Kwa Madam Regina.
Na tukifika hapo?
Lazima ni abide by your rules.
Yeah. So, mimi ile kitu nataka. Nataka mama huyu Regina, huyo spindi wako. Eh?
Yes, sir.
Aende atoe cheni yote atuambie leta na kitu ya muhimu sana. Nataka kabisa kabisa ule Langat. Tuweke different na Regina.
Kiplagat.
Yes, sir.
Sawa? Watofautiane. Sawa?
Yes, sir.
Kumbuka mimi nitaenda pale kama mwizi mwenzako.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Yeah. Wewe ndio tukifika, wewe ndio utakuwa mkubwa yangu. Sawa?
Yes, sir.
Na hiyo maneno naomba tu kwa mbali na mimi.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Okay.
So mimi naye afande leo sitaenda juu sitaki huyu Regina, sijajua, umejua vitu inaweza, lakini utampima.
What's is
Mtaenda tu mumpime. Umejua sasa mimi ni mtu ambaye najulikana, unanielewa? Huenda siku ile aliinvestigate anaweza kuwa amejua ilikuwa ni mimi, unanielewa? Umejua labda by the way hujawahi kutana hata na Kiplagat, si ndio?
Hata kuna siku moja.
Yeah. So inamaanisha wewe at least anaweza kosa kukujua, lakini mimi nimewahi kutana na Kiplagat. Huenda hata labda umeongea, unanisikia?
Ama tuwapate kwa pamoja.
Yeah, ama tuwapate wakiwa pamoja, we might not know. So that's why mimi sita risk, mimi sitaenda. Mimi nitakaa kwa umbali na mtu wa kamera, tutaona jinsi ambavyo
Unajua juzi nilimwambia mimi biashara ya Kiplagat sitaki. Unanielewa? Hakuna vile anaweza muita mahali tunaenda kukutana, naenda kutupatia mission ya Ethiopia na ile ingine ilikuwa ya mtoto, unajua? Yeah.
Ndugu yangu, gaidi ni gaidi. Gaidi hao watu they are very wise, usiwaone hivyo. Na they are always one step ahead, lakini sisi tuko two steps ahead of them.
Unajua umefanya hiyo kazi sana.
Unanisikiza?
Hiyo ni ukweli.
So mimi sitaenda kwa sababu ninajua what might happen there. So ni wewe na huyu. So umake sure ya kwamba umecontrol huyu afande.
Haina shida. Iko sawa.
Na please usimake mistake.
Lakini afande, mimi nimekubali cooperate. There is nothing to worry about. Because after all, I also want my name to be cleared. Nataka, I've given you my word. From day one, I've been cooperating, sijasumbua. Kumaanisha, me too, I also want to become a citizen.
Nakumbuka mimi, sikiza, wacha nikuambie.
Yes, sir.
Mimi yangu inalipukanga mahali hata kama ni wapi, hata kama ni Nangonganga hapo.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Ye, huyu ni mama, hata kama ni OCPD ni mama.
Yes, sir.
Hakuna kitu anaweza niambia mimi. Yes. Hiyo ni one touch.
Yes, sir.
Leta ujinga, mimi ni stupid, my friend. Na kama ujuangi stupid ni nani? Enda ulizie mzuri sana kwa kijiji. Sawa?
I'll cooperate, sir.
Mambo yenyewe zote nangonganga zote mimi. Na ujinga sipendangi. Lazima cooperate.
Yes, sir.
Yeah.
So what we'll do, tutampeleka achange nguo. Akisha change nguo, mimi nitawapeleka tu mpaka karibu na hapo penye wamekutana.
Sasa wewe ile kitu kwako utanirubia, tukuache mahali tu. Tukirudi
Hebu angalia kama amepin hizo location kwa hizo simu zenye tumekupatia. Amepin?
Hajaweka, but anasema when you are almost leaving, let me know so that I can pin the location.
Okay.
Yeah. Inakuwaga ni kama their way of coding.
Oh, okay.
Ukishakuwa ready ndio anatuma so that it cannot be shared.
Oh, sawa. Oh.
Yes, sir.
So tumpeleke change, alafu tuende na yeye. Na sasa
tunatachejea hapa. Ah,
Si tunampeleka, si tunampeleka kwa nyumba.
haina shida.
Tunampeleka kwake, tunasimama na yeye hapo ana change.
Sasa huyu si mtu akubaya nini?
Lakini please, afande, najua wewe uko that strict. Kila ambacho naomba tusimkafu mbele ya watoto wake.
Ah,
Tusimfunge pingu mbele ya watoto. Tukifika pale tunatoa pingu, anaingia tu.
hata tukiingia kwa hiyo meeting haizi ingia, ataenda free.
Yeah.
Lakini unajua nikitoka station lazima nimweke pingu venye nimemweka pingu.
Yeah, hiyo ni sawa, lakini mbele ya watoto wake utamtoa pingo, na tukienda huko pia, unaona, juu hawezi enda hivi, watoto wake hawajui, wamejua ya kwamba hajapatikana.
Unanielewa?
Umejua huyu ni mtu wa safari. By the wanajua hata umeshikwa.
Hapana. Unajua nilikuwa nimeenda, kuna time nilikuwa nimewambia nafaa kurudi, I was to be in Uganda through this week. Sa wanajua bado niko Uganda.
Wanajua uko Uganda.
Yes, sir.
Jangili wewe. Yaani wewe maisha yako tu ni ya safari.
Na si safari mrefu, si safari kidogo.
Kusafirisha makidini za watu, si ndio? Umewahi safirisha kidini?
Not yet, sir.
Wewe ni nini umewahi fanya mzuri yenye ukacongratulatiwa na your bosses?
I only make deals. Ninajua kuchora alafu zinaingiana, sir. Yes, sir.
Deal mpaka
Ikikuja kwa issues of intellectual, hapo ndio mostly wananiweka, najua kupanga alafu inaingiana, sir. Yes, sir.
Mpaka naweza panga vizuri Deno wawe, si ndio? Oh, unajifanya hujasikia hiyo?
But sir, I cannot do that.
How? Kama singe kuarrest na kama huko na sisi hapa. Si kwa Devi ulienda?
Yes, sir.
Kwa Sine Devs ulienda?
Yes, sir.
Ulienda kufanya nini?
I was to investigate about him and then let by then now my mkubwa Langat. Yes, sir.
So hata utakuja kwa huyu mfanyie research zako ndio sasa urudishe information kwake, si ni kweli?
That was an initial plan, but as you all know, everything has changed. So I'm on your side, yes, sir.
It has changed, eh?
Wewe ongea Kiswahili. Unatuweka na Kiingereza na wewe ni Mwafrika.
Kila kitu imebadilika, sir, niko pande yenu sahi. Yes, sir.
Tutajuaje uko upande wetu?
Kwa sababu already nimewapatia information about Langat, akatoboa siri zake yeye mwenyewe, na bado still pia niliwapeleka mpaka kwa mkubwa mwenyewe.
Let's move. Hapo wacha twende.
Ah, wacha twende tumpeleke kwake.
Wale wengine wataanza kuona kama kuna vile nafanya deal na huyu jamaa.
Oh, by the way.
Na wanaweza gundua kuna maneno.
Oh, tutoke.
Eh, na hiyo gharama mwingine.
So let's just go. Actually tuko hapa na Afande Kamau. Yeye sasa ndio leo amesema wewe umesikia kila kitu ambacho tumesema.
Weka kwa hii nini? To drive.
Ikileak tu popote afande, ujue stupid ako na wewe.
Wali ni ushago, But sir, mimi as long as my name will be cleared, because now after all si mtajua mali familia yangu iko.
So Yeah.
There is no need to still lie. Yeah, niko pande yenyu kabisa 100%. Yeah, as long as hata mkiniweka niwafanyie kazi ya mkono pande, bora nitakuwa napata something clean. Yeah.
Ah, wewe utaniibia hata nikiwa na biashara siwezi nikakuweka. Wewe you are too intelligent for my business. Wewe utaniibia kila kitu.
Ule ile kitu iko hapa ni moja.
Ai.
Yes sir.
Huyu tutamweka kama sijui ni mzee wa kijiji ama ni nani.
Hii kijana ikuwe mzee wa kijiji. Huyu si atachukua wasichana wa watu wote aweke kwenye nyumba yake.
Ama dead. Ah ah.
Hmm?
Najua.
Hao ndio wale viongozi unapata wanachukua advantage na wasichana wadogo na kuwaomba mwili.
But afande, juu nilikuwa nimefanya ama psychologist, si bado naweza fanya counseling na niweke hata Facebook ama hata YouTube.
Oh. Ama tumweke kwa ile ofisi ya watoto.
Eh, ofisi ya watoto, si ndio?
Mm.
Afanyie wale ambao wako defiled counseling.
Mm.
Hata wa defile mara nyingine.
No.
Unajua je, kesi zake huyu ni so criminal ile mbaya, yani ile mambo ya wanawake, mambo ya wanawake ile kitu nimemobserve mzuri ana, si ni kweli?
Mm. Mm. Yeye ni ukora tu. Mm. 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 Yeah.
Yes sir.
Ile kitu hapo kwa ofisi ya watoto aende kwa section kazi.
Okay, umejua kitu yenye nimekupendea venye ulikataa kuua.
Yes sir. Sijawahi huwa afande.
Unanisikia?
Yes sir.
Hiyo ndio kitu ilinifurahisha ya kwamba you've never killed.
Yes sir.
Killing a life hiyo sasa ndio inakwanga kitu ambacho kwetu ni mbaya zaidi.
Yes sir.
Na kuua sio tu kuua mtu amekufa, hata wewe kuna jinsi ambavyo pia umeua by selling people drugs or supplying. Umeua vijana. Is that true? Si ati so ongea. Is that true?
Yes sir.
So that is it.
Najua utaongea.
Na wewe cooperate.
Ujinga ya kwenda unaenda una nini hapa. Ah.
Wewe cooperate. Tukifika mali tutafika, tutakuwa tuna
Mm. Fanya hivi.
wako ulisema ni wapi? Ni tunaenda hivi.
Yeah, ni karibu na yeah, kwa hiyo gate.
Tunaingia hiyo. Oh, hiyo kwa hiyo gate.
Yes sir.
Sawa.
Amejenga.
Hey, na umejenga baba.
Yeah. Just trying.
Hmm?
Just trying.
Oh, sawa. Oh. Sio hiyo. Ah, twende twende.
Ni
Usio unatupeleka kwa squad yako.
ni hapa nyuma.
Hapana.
Mm.
Mm.
Si simu zangu zote umekuwa nazo.
Hebu pigia mtu yako. Oh, SMS mwambie uko karibu kufika. Unatuambia ni hapa mbele.
Mwambie unakuja na rafiki zako hapo akutayarishie manguo smart smart.
Naingilia hapa hivi.
Mm.
Ah, ni pale.
Mm.
Ona kwa hiyo gate ya red.
Ah. Mm.
Mali kuna hiyo gari ya red.
Mm.
Tunaweza park hapo.
Mm.
Alafu tunaweza ingia tena mguu.
Oh.
Yes sir.
Oh, si tunaweza ingia mguu.
Yes sir.
Sawa. Lakini sasa itabidi utolewe pingu juu sasa tuko karibu na estate.
Yes sir.
Mm. Afande, afande, park tu hapo. Park tu hapo juu.
Ni hapo sasa.
Mm. Park tu juu hapo. Alafu mtoe pingu. Tuende uchange nguo.
Yes sir.
Alafu
Unaumia? Kwani umevi yeah.
siende alikuwa naifinya.
Ulikuwa unajivinyia nini?
Sawa. Haya. So wacha huyu tumpeleke kwa nyumba kwanza a change na hii microphone Unaona hii microphone?
Yes sir. Yes, sir.
Nataka kuenda uvae kitu kingine ndani.
Yes, sir.
Unasikia kama vest. Alafu hii microphone utaweka na ndani.
Yes, sir.
Na umake sure umeiweka karibu
Na madam.
na madamu. Wewe ndio utaibeba, sio afisa.
Yes, sir. Yes, sir.
Una make sure umekaa karibu na madamu, ndio kitu yoyote anasema tuna regulate na upande huu mwingine tutaisikia.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
So hata mimi na director tutaenda kujificha mahali katika hiyo meeting yenu. So wewe utaenda na ofisa.
Okay, sir.
Unanisikiza?
Yes, sir.
But hii microphone nakupatia. Saa hii nimeifunga.
Yeah.
Unasikia?
Yes, sir.
Lakini ukifika hapo unafinya hivi. Unafinya tu mara mbili hivi, alafu inawaka white.
Okay, sir.
Ikiwaka white unaiweka mahali ambapo ni fiche. Utaiweka tu mahali ambapo unajua unaweza ifinyilia ikiwa na kule ndani.
Na ndani.
Sitaki ajue chochote.
Okay.
Na ukituuza ujue kwamba maisha yako iko hatarini. Si umesema unataka cooperate?
Yes, sir.
I want you to cooperate.
It's a promise, sir.
Tunasikizana?
Yes, sir.
I want you to do what?
Giza niko naye.
Cooperate.
Ndio, acha nikwambie kwa hii ujinga ya mtu kwenda pale, ule siku nyingine nilikuwa niliona akiwa na ujinga mingi sana.
Afande kwanza beba hii kitu.
Anataka ana tense ana tense.
Ati anataka aende peke yake.
Hapana. Ukienda pale unajifanya straight, my friend.
Nataka ukuwe ni kana kwamba umejua ule ni afisa na anaweza detect.
Yes, sir.
Anaweza detect haraka sana.
Akiona uko under duress, usiwe under duress na usionyeshe any duress kwako. Umesikia?
Yes, sir.
Usiwe under duress. Make sure ya kwamba uko very comfortable na uko composed. Sawa sawa?
Yes, sir.
Very composed as the boss. Wewe ndio boss wa huyu.
Yes, sir.
So usiwe ya kwamba sasa tena unataka kujifanya ni kana kwamba huyu ndio boss wako. Umeruhusiwa hata kumcommand anyamaze anaposema kitu kingine hutaki.
Yes, sir.
Unanisikia?
Yes, sir.
I want you to act as the boss now. Na if you do it well na tupate hizi syndicates mpaka penye tutafika, I promise you, hakuna mtu haizi samehewa. Hakuna mtu haizi samehewa. Umesikia?
Utatafutiwa kazi, si kusamehe, utatafutiwa kazi ufanye utoke huko.
Yeah. Utasamehewa na tuangalie kitu unaweza fanya. Tumesikizana?
Yes, sir.
Haya, tuende tuonyeshe kwako.
Mwache tu akae kwa.
Nimwache tu. Unajua mimi nashuku bana, hapa ni kwake, anaweza toroka tukifichie.
Toroka kwani nimebeba ya nini? Piga mtu.
Siwezi toroka.
Ah, wewe mambo yako sio rahisi.
Ngumu sana.
Yaani magari zenye mnaendesha huku ni magari tu za 10 million na kuendelea.
Watu huku wanajituma.
Kwa kujituma kuibia watu. Mnajituma kwa kuibia watu.
Hapana.
Ona tu manyumba yenye mnajenga.
Subaru.
Hii ni ya mtu mmoja.
Eh, ni ya mtu mmoja. Actually, the guy who owns this is 29 years old.
Kwani ametoa wapi mali kama hiyo?
Na mtoto mdogo kama ametoa mali.
29 years ametoa hii pesa wapi?
Na mimi ndio niko kwa serikali ya bado.
Afisa, kwani sisi unaona wakora wanakaa tu kwa kichaka.
Ameingia hivi.
Wakora mnakaa tu kwa kichaka. Saa huku gari inakimbia na wapi, ama kuna barabara nyingine ile upande?
Ah, kuna barabara ya the other side.
Okay.
Hapa inafaa tushikane, watu wanakaa huku mara mna
Oh.
Eh?
Ndio mpaka ni yako. Eh?
Hii hapa.
Eh.
Ah,
He,
Najua nilikuwa
hii ni ya
na hii shamba ni kubwa bana.
eh.
nilikwambia usishike mtu mkono. Unajua ile na ukiingia naweza tuma maajenti wake kuja kuangalia kitu. Eh.
Hey. Yaani hapa ni pako pote. Bro.
Eh?
Hii compound yote ni yako bwana.
Eh. Yeah.
Na sasa mbona uliishi huku kwa kichaka? Ndio usionekane, usijulikane.
Hapana, nilikuwa nataka mahali tu kuna peace of mind na mahali kumetulia. Yeah.
Na hapa ma buildings ni kama zimejengwa za kufanana. Oh, hii ni inaitwangwa sijui regularized sijui building sijui ile yenye what is it called?
Yeah.
Unajua sisi sasa tumekaa kwa ma estates, tumekaa kwa ma slums hatujui.
Yeah.
Juu Oh, hapa kuna venye design wameweka manyumba zijenge.
Yeah.
So this is your house.
Yes.
Hey, director, hebu nizumie hiyo nyumba ukiwa na hapa.
Mwanaume.
Hey.
Natumia pesa ngapi hapo sasa? Milioni ngapi?
Kidogo tu ile nilikuwa nikijenga polepole tu.
Eh?
Oh, kwa hivyo chini nayo chini imeshaisha.
Chini ya chini imeisha.
So unaishi chini. So hiyo juu nani anataka kuishi huko?
Ya chini
Mama yako ama boyfriends ama girlfriends?
nilikuwa napanga pengine nikiwa na ofisi inaweza fanya na hapo juu. Yes.
Ofisi tena. Ofisi ya huyu.
Si nimekwambia nilikuwa
Kumbe
Toka kwa hii ground man.
napanga by good luck
hii Kenya,
Jengo utaacha bwana.
kama naweza, nilikuwa nataka nitengeneze YouTube channel.
wachana mambo ya YouTube channel hapa.
Si with time.
YouTube channel na hii mali watu wanataka YouTube channel ya kufanya nini?
Kwa sasa siwezi kaa kwa nyumba hivyo. Yeah. Siwezi tu kaa kwa nyumba hivyo.
So umejua sitaki juu yeah.
So tusiingie kama tuna record, ndio tuingie kama tumetulia.
Yeah, ndio bibi asilete shida yote.
Asi notice kitu yote.
Yeah.
So
Na huko je, mwambie mahali huko.
Yes.
director, utazima tu kamera na uweke kila.